Ni mkutano wa kwanza kati ya mwenyekiti wa Baraza la Michezo la Taifa BMT Leodegar Tenga na waandishi wa habari kuzungumzia mikakati mipya ya kuendeleza michezo nchini. Tenga anasema BMT haitovumilia migogoro ya vyama vya michezo nchini na vyama ambavyo hesabu zake hazijakaguliwa vitafanyiwa tathmini ili kuona iwapo kuna uhalali wa kuendelea kuwepo.
Migogoro ni sumu ya maendeleo ya michezo. Inakimbiza wadhamini, inawakimbiza wapenzi serious. Wapenzi serious wapate. Kwa nini mtu aje kwenye chama ambacho kinaleta migogoro? Sisi tunataka watu, tunataka wafadhili, tunataka wadhamini, tunataka wadau. Wewe unamkimbiza kwa migogoro. Maana migogoro inawakimbiza. Watu wenye akili timamu hawezi kukaa mahali ambapo pana migogoro.
Mjadala wa matumizi ya wachezaji 10 wa kigeni kwenye ligi kuu Tanzania bara kuanzia msimu ujao wa ligi nalo likachukua nafasi kwenye mkutano huu.
Tuna uwezo wa kuwavutia hao wakubwa huko, wachezaji wakubwa kabisa kabisa, ili tuweze kushinda Afrika. Kwa hiyo mimi narudia, nasema kwamba ni vizuri hili likazungumzwa, mjadala uwe mrefu. Wakubwa nyinyi, tena wakubwa nyinyi na waangalieni hapa, nyinyi ndio msaidie mjadala huo wa kina, ili baadaye mkisema 10 wabaki, hapana, tunadhani kwa maendeleo ya muda mrefu. Kwa hiyo hayo mimi nasema, mimi nasisitiza sana uwe mjadala wa kina na mpana.
Suala lingine lililojitokeza kwenye mkutano huu ni uchaguzi wa klabu ya Simba utakaotumia katiba mpya ya klabu hiyo iliyopitishwa na msajili wa vyama vya michezo nchini Ibrahim Mkwawa, ambaye analitolea ufafanuzi.
Kwamba vyama vifuate katiba yao. Simba Sports Club wameleta katiba mpya, imefuata taratibu zote na imesajiliwa. Kwa hiyo ndiyo katiba ambayo inatumika kwa sasa.
Baraza la Michezo la Taifa BMT pamoja na mambo mengine limejipanga kukusanya maoni juu ya mabadiliko ya sera ya michezo nchini ili iweze kuendana na mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa soka duniani. Malio CHETO, TBC, Dar es Salaam.